Mimi nataka niwaulize wanaume, hivi kwa nini mwanaume unajua kama huyu mwanamke hata kama niko naye sina ndoto naye za kumpeleka popote au tufike popote au nimuoe, ili hali unamuona mwanamke kabisa yeye lengo lake kubwa kwa kwenye mahusiano ni kuolewa. Kwa nini usimwambii? Na mashemeji? Kuna wengine wanabahatikaga wanatokana na wanaume, yani wanakaa kwenye mahusiano ambayo washemeji wanapataga fursa kuongea na ule mtoto mwanamke au mtoto mwanamke anaongea na wale warafiki wa mwanamume wake. Wale wakaka wanafahamu ukweli wote kwamba rafiki yao wapo, anapata tu ule mserereko, ila hatofanya chochote cha maana. Kwa nini basi msiwe mnawafuata wale wadada mnawaambia hivi, mnajua kama wale ni kama dada zenu? Naomba niwaulize wanaume, hivi kama ni dada yako ana deti, alafu mwanaume aliye naye hana malengo naye, alafu kwenye warafiki zake wa ule kijana anayetoka na dada yako kuna rafiki yako, umesikia yale maneno kwamba pale ni mserereko, kwamba pale kuna baadhi ya vitu ule kijana anafaidi tu, anasogeza siku mbele akutana naye hata na mwingine ndo aoe. Utashindwa kwenda kumwambia yule dada yako? Utashindwa kumkataza yale mahusiano? Utamkataza na amini. Sasa kwa nini msiwe mnawaambia? Kwa nini msiwe mnawafuata wa ndugu zenu? Au sisi ni kama dada zenu guys. Mnatufuata mnatuambia hata kama wewe uko na rafiki yetu, rafiki yetu ni kaza wa kaza. Kama unaweza ukatafuta mengine mahusiano pembeni na wewe kijanja sawa. Ila pale hapa kufai. Au pale unanafikiwa basi. Kwa mtoto mwanamke mwenye akili ukimwambia tu pale unanafikiwa ataelewa kila kitu. Ila ndo kwanza na nyie mnakuja shemu. Sima mtu tunaoa hapa mke wetu. Mweye. Mbona hivyo? Yaani unafahamu kabisa ninaye date naye hana malengo yote na mimi. Na akiwa na nyinyi anawaambia mpaka sababu zinazofanya asiwe na mimi. Na muda mwingine hana hata sababu ila tu anakuambia mimi sijisikii kumchukua ule mtoto mwanamke. Jamani, mweye mtaulizwa kama mashahidi, mna matatizo, mna unafiki, mashemu ni wanafiki. Yaani na unakaa unatulia, unamuona mdada wa watu, unamuona alivyo mtoto mzuri, anavyojituma kwa rafiki yenu, anavyojikaza, anavyowakataa wanaume zaidi hata ya 50 kwa sababu ya rafiki yenu. Ila unashindwa hata kumtafuta pembeni umwambie dada yangu fanya maisha yako. Dada yangu kama kuna mtu ambao unaona anakuelewa kaa naye. Kweli unamwacha mtoto wa mwenzako? Huyo ni kama dada yako, unamruhusu kweli akae sehemu ambayo haifai ili hali wewe ushagajua kila kitu. Anakaa zaidi ya mwaka. Anaamini mwaka kesho, mwaka kesho, mwaka kesho haifiki, haiji. Mtoto wa watu anapoteza miaka 2, miaka 3. Inakuja kufikia ule kaka sasa nataka sasa kuonesha ile hamu yake ya kuwa mwingine mtu anamtafutia kisababu cha maana. Hivi kwanza watafutiani sababu, wanakukalia kimya basi. Wengine wanafika mbali wanabadili mpaka namba. Mashemu. Sisi ni dada zenu na sisi ni kama dada zenu, na ukiachilia dada zenu sisi ni mama yenu. Sisi ndo tunazaa jamani. Muwe na huruma na sisi. Muwe na huruma na sisi wanawake wastirike. Kila mtu akae mahali anaona hapa mnahitajika, kuna malengo. Hivi unajua miaka 2. Unaona mwezi mmoja una siku ngapi? Upo tu sehemu unaamini kwamba Mwenyezi Mungu akibless huyu kaka tunafunga hata ndoa ya jioni. Guys, wanaume nasema na nyie leo. Acheni huyu uhuni. Acheni unafiki. Unamwona mtoto watu amekaa sehemu haieleweki, mfate mwambie dada unanafikiwa. Unanafikiwa dada yangu, toka. Mweye, yani unamuona kabisa mwanaume na anakutafuta, anaonyesha viashiria vyote na matendo kama anakupenda. Ila kwenye akili yake katika watu wanaohitaji huko mbeleni we haumo. Kwa nini msiongee? Aya basi wewe mwanaume umeshindwa, we rafiki wa mpenzi wangu njoo uniambie. Mnafeli wapi? Mtaisikia pepo kwenye masikio tu jamani.